To my channel. And also press this bell icon.
Yes, of course, mambo vipi mwanafamilia na mtazamaji wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni Juni 26 mwaka 2024, na ikiwa ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote kutokea hapa katika channel hii. Lakini pia katika meza ya magazeti leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Majira, gazeti la Habari Leo, gazeti la Uhuru Kweli Daima, gazeti la Spoti Uelekeo, gazeti la Spoti Extra, gazeti la Machinga, gazeti la Mwanahabari, pasipo kulisahau hili ni gazeti la Mwananchi pamoja na gazeti la Nipashe. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huo leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama taarifa kutoka gazeti la Mwanaspoti wa ukikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa katika gazeti hili ambalo limeweza kuandikwa pamoja na kuweza kukolezwa kwa wino mkubwa, kuna habari picha mbili ambazo zimeweza kuoneshwa kwa ukubwa zaidi. Wachezaji ambao wanahusishwa pamoja na kikosi cha Yanga pamoja na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba katika dirisha kubwa hili la usajili. Na habari kubwa katika gazeti hili, kuna mchezaji ambaye anahusishwa kuweza kujiunga na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika wataweza kweli? Linauliza gazeti la Mwanaspoti, wataweza kweli mastaa Simba waitwa fasta, huku habari hii ikiandika thank you zinaendelea, ambako mpaka sasa hivi kuna thank you 5 ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba ambako zimekwisha kutolewa na kuachana na hao wachezaji, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Yanga Sport Club yashusha kifaa da, Yanga Sport Club yashusha kifaa da, huku mabodyguard wa mastaa waibua jambo, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Gazeti la Mwanaspoti linaonyesha ratiba ya Euro leo hii ambako Ukraine kuweza kukipiga dhidi ya Ubelgiji majira saa 1 kamili za usiku katika dimba la Mepane Arena. Huku habari nyingine inaonyesha ratiba hapa ya Euro leo hii ambako majira saa 4 kutakuwa na mchezo ambako Genoa kuweza kukipiga the Ureno na dimba ni pale Arena. Refa Sindo kutoka Uswizi ndiye ambaye atasimamia mchezo huo, lakini pia star mrefu kiatu chake ni Balali, naandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa katika gazeti hili inaandika Yanga kushusha beki la Enyimba. Yanga Sport Club kushusha beki la Enyimba, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 22. Gazeti la Nipashe linaandika ni baada ya Gamondi kuweza kutaka beki mrefu, Jobu kubadilishiwa majukumu, huku Mwamnyeto naye akitajwa kuweza kuanzia katika mbao ndefu, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 9. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Simba striker wa Asante Kotoko safi. Simba na striker wa Asante Kotoko mambo safi, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 22. Modric bado anatamani kuweza kuendelea kucheza, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa katika gazeti hili la Machinga Sport katika siku hii leo, ambapo kuna habari picha hapa ikimuonesha Kibu Dennis, mchezaji ambaye amekwisha kuongezewa mkataba miaka 2 kuweza kusalia ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Na habari hii inaandika Kibu D miwili tena katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba mpaka 2026, huku Jese kule kuondoka Real Madrid na Chelsea wazungumza na Barcelona kuhusu Giu, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 21. Gazeti la Mwanamachinga Sport linaandika Joshua Zirkzee awindwa na klabu kadhaa kubwa huko Ulaya, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili, kuna habari picha hapo ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, yupo Mzamiru Yassin pamoja na Israel Patrick Mwenda. Na habari hii inaandika Mzamiru Mwenda waongeza mkataba katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Mzamiru Mwenda waongeza mkataba katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, huku Zirkzee aipasua kichwa Man U, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 9.
na ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa katika gazeti hili la Habari Leo katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikiwaonyesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha Simba, lakini pia wapo baadhi ya viongozi hapa, na habari hii inaandika Mzamiru na Mwenda wajifunga Simba. Mzamiru na Mwenda wajifunga Simba, waongeza mikataba ya miaka miwili kusalia mpaka 2026. Linaandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa 9, ukurasa 22 na ukurasa 7. Huku habari nyingine inaandika JK awauma masikio wachezaji na wasanii, na Kane awajia juu share katika ukurasa 6 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia JK aeleza na kuweza kuwataka vijana waweze kufanya vizuri, lakini pia waweze kuweka heshima katika vipaji vyao pamoja na wasanii, linaandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Zanzibar Leo. Habari kubwa katika gazeti hili la Zanzibar Leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambao wamekwisha kuongezewa mkataba ndani ya kikosi hicho. Kuna Israel Patrick Mwenda, lakini pia kuna Mzamiru Yassin, na habari hii inaandika Mzamiru Mwenda waongezewa mkataba ndani ya vikosi vya wekundu wa Msimbazi Simba, wapewa mikataba miaka miwili kuweza kusalia katika kikosi hicho. Huku habari nyingine naandika Malindi Sport Club Malindi Sport Club yaanza kujipanga na Mafunzo FC kuifanyia marekebisho kikosi chao, linaandika gazeti la Zanzibar Leo katika ukurasa 9. Lakini kuna ratiba ya Euro leo hii ambako katika grupu E kutakuwa na mchezo ambako Slovenia kuweza kupiga dhidi ya Romania majira saa 1 za usiku, huku Ukraine dhidi ya Ubelgiji majira saa 1 za usiku. Katika kundi F kutakuwa na mchezo ambako Croatia kuweza kupiga dhidi ya Uturuki majira saa 4 za usiku, huku Georgia kuweza kupiga dhidi ya Ureno majira ya saa 4 za usiku, linaandika gazeti la Zanzibar Leo. Na nikileka kando gazeti la Zanzibar Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa katika gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha Profesa Nasreddine Nabi, lakini pia yupo Feisal Salum Feitoto, na habari hii inaandika Kaizer Chiefs yamnyatia Feitoto, Kaizer Chiefs yamnyatia Feitoto, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22. Gazeti la Uhuru ukweli daima linaandika Dr. Kikwete aitaka timu za watoto pamoja na vijana. Dr. Kikwete ataka timu za watoto pamoja na vijana, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22. Gazeti la Uhuru ukweli daima linaandika Yanga yatolea macho fainali kimataifa, huku Dube avunja ukimya na kocha Ten Hag ajifunga Manchester United, huku afya Mbappe yazidi kuimarika. Habari nyingine katika gazeti hili linaandika gofu la wanawake kumemwenzi Linankaya, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6, ukurasa 22 na ukurasa 7. Na nikileka kando gazeti la Uhuru ukweli daima sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Mzamiru Yassin kutokea pale katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika Simba Sport Club 2024-25 itakuwa ya moto Afrika. Simba Sport Club 2024-25 itakuwa ya moto Afrika. Mzamiru Yassin Mwenda miwili tena, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22, ukurasa 6 na ukurasa 3. Gazeti la Majira linaandika Yanga Sport Club Azam FC kuanza kambi mwezi ujao, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Na nikiweka kando gazeti la Majira sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Sport Uelekeo. Habari kubwa katika gazeti hili la Sport Uelekeo katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha scout wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia kuna mchezaji ambaye anahusishwa kuweza kuchukua mikoba ya Inoki Inonga Baka Varane, na habari hii inaandika Fasika kumrithi Inonga Simba, Fasika kuchukua mikoba Inonga Simba. Mesel apewa meno ya usajili Msimbazi, Mzamiru apigwa pingu hadi 2026, linaandika gazeti la Sport Uelekeo katika ukurasa 6. Gazeti la Sport Uelekeo linaandika Dr. Kikwete ataka soka la vijana litiliwe mkazo, huku Mwamnyeto Yanga haijaeleweka. Na habari nyingine naandika Italia nayo yatinga 16 bora Ulaya, linaandika gazeti la Sport Uelekeo katika ukurasa 22, ukurasa 6 na ukurasa 7. Na nikileka kando gazeti la Sport Uelekeo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa katika gazeti hili la Mwananchi katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha jinsi maandamano ambayo yanaendelea kule Kenya Na habari hii inaandika maandamano Kenya balaa, maandamano Kenya balaa, vijana watinge eneo la bunge, waharibu mali na kuweza kuchoma moto majengo, magari, mali za wabunge. Edioti nyeti zaharibiwa, polisi wafyatua risasi za moto, vijana kadhaa wadaiwa kuweza kuuawa, wengine kujeruhiwa. Habari hii imeweza kuandikwa kwa ukubwa zaidi katika ukurasa 4 wa gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi linaandika mgomo kufungua maduka wafika Mwanza na Mbeya. Mgomo wa kufungua maduka wafika Mwanza na Mbeya, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 6. Gazeti la Mwananchi linaandika afya aliyepanda lifti ya lori, afya aliyepanda lifti ya lori kuweza kusaka tiba ya saratani akwama. Afya aliyepanda lifti ya lori kusaka tiba ya saratani akwama, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 6 na ukurasa 21. Huku Mbowe Lema wakomalia katiba ya migogoro, huku majaribio ya chanzo ya VVU yaleta matumaini mapya, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6, ukurasa 22 na ukurasa 3. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa katika gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Freeman Mbowe, na habari hii inaandika Mbowe, umaskini wetu unaanzia hapa. Mbowe afunguka, umaskini wetu unaanzia hapa, achambua kinachotoka na kinachoingia nchini. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe linaandika wafoji namba kuwahi foleni kliniki ya Makonda, wafoji namba kuwahi foleni kliniki ya Makonda. Watatu wa familia moja wafa ajalini wakitoka kwenye harusi, wamo wa mama washangazi pamoja na bwana harusi, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 5 wa gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe linaandika katika ukurasa 24, Yanga Sport Club kushusha beki la Nyemba, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 9. Na nikileka kando habari hiyo, habari nyingine katika gazeti hili la Nipashe naandika katika ukurasa wa pili, baadhi ya wagoma Kariakoo, wengi wafungua maduka Mwanza funga. Huku katika ukurasa 3 linaandika 6 waapishwa michuano ya urais TLC Mwambukusi kapteni bendera. Huku katika ukurasa 6 linaandika hali bado tete, maandamano ya Kenya, maduka barabara za fungwa. Na katika ukurasa 21 inaandika Modric bado nataka kuendelea kucheza tu, linaandika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa 6, ukurasa 12 na ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hizo zimeweza kuandikwa na kuweza kuoneshwa kwa ukubwa zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga sauti ya wanyonge. Habari kubwa katika gazeti hili inaonyesha maandamano jinsi ambavyo yanaendelea kule Kenya, na habari hii inaandika waandamanaji Kenya wavamia bunge, waandamanaji Kenya wavamia bunge, wachoma moto sehemu ya bunge, wala chakula kilichoandaliwa wabunge. Watu zaidi 200 waelezwa majeruhi akiwamo polisi, risasi za moto zikatumika, baadhi wahofiwa kuweza kupoteza maisha, linaandika katika ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Machinga sauti ya wanyonge linaandika Amref yaipongeza NMB kuweza kuchangia milioni 60 katika uzazi wa maisha Zanzibar, na nchi za Afrika zahusishwa kuweza kuboresha miundombinu ya mazingira ya biashara kikanda, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. TANESCO yatangaza kuanza maboresho ya mfuko wa Luku kanda ya kusini magharibi, huku NEMC yasisitiza wamiliki wa miradi kulipa ada na tozo za mazingira, linaandika gazeti la Machinga sauti ya nyonge katika ukurasa 22, ukurasa 6 na ukurasa wa 3. Na nikileka kando gazeti la Machinga sauti ya nyonge sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa katika gazeti hili, kuna habari picha hapa ikionyesha waandamaji huko Kenya, na habari hii inaandika 7 ripotiwa kuweza kuuawa Kenya, ni kwenye maandamano ya kuweza kupinga hatua ya bunge kuweza kupitisha mswada wa sheria ya fedha ya mwaka 2024, huku wamiliki wa miradi ya maendeleo kulipa ada za tozo za mazingira. NEMC yasema lengo ni kuweza kuwezesha barabara katika shughuli za ukaguzi, ufuatiliaji, lakini pia tathmini ya miradi mbalimbali, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 3 linaandika wanaouza mafuta holela kwenye madumu waonywa, huku habari nyingine ikiandika huduma za afya kwa wajawazito na watoto chini ya miaka 5 bure. Dr. Bunge asema RC Makonda changamkieni fursa ya kutibiwa moyo, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 22, ukurasa 6 na ukurasa 7. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa katika gazeti hili kuna habari picha hapo ikimuonesha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia yupo spika wa bunge, lakini pia yupo rais mstaafu JK. Na habari hii inaandika JK asimulia chimbuko la ujenzi wa SGR, afichua makubaliano ya Rwanda Burundi, huku aeleza umuhimu, atuma ujumbe kwa wastaafu. Habari hii ipo katika ukurasa pili, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kariakoo warejea madogo mdogo, Kariakoo warejea mdogo mdogo, huku habari nyingine ikiandika wagonjwa 2000 watibiwa siku moja kambi ya Arusha, na katibu wa CCM aporwa auawa. Huku habari nyingine naandika mhariri mstaafu TSS afariki dunia na bilioni 1 kunufaisha halmashauri 7 za uchumi jamii, huku wabunge wambana Mpina kumshtaki NEC CCM, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22. Lakini pia habari nyingine inaandika nchi 26 kushiriki maonesho 7 Dar es Salaam, inaandika katika ukurasa 12 wa gazeti la Habari Leo. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa katika gazeti la Majira katika siku hii leo kuna habari picha hapo ikimuonesha huyu ni spika wa bunge, lakini pia yupo waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na habari hii inaandika sukari yaibua Mgeja, sukari ya muibua Mgeja, toa ushauri kwa Rais Samia, awaonya wanasiasa wanaotumia suala hilo kuweza kujipatia umaarufu kisiasa, asema malumbano ya sukari hayajaanza leo, apongeza utendaji wa waziri Bashe, linaandika katika ukurasa 22. Gazeti la Majira linaandika DC Pangani aanza kuvalia njuga vitendo vya ubakaji, huku Mwambukusi apewa nafasi ya kubwa katika kuweza kushinda TLC. Na kwa nini pombe waathirika wanawake zaidi ya wanaume, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22. Ulaya wawekea vikwazo maafisa 6 wa kijeshi wa Sudani, linaandika katika ukurasa 22. Lakini pia serikali yafafanua usajili taasisi za madhehebu ya dini, na wajane wa Ruvuma ni zaidi ya 49,000. Wajane Ruvuma ni zaidi ya 49,000, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti hilo, habari nyingine naandika fanya biashara Mwanza Mbeya nao watikisa kiberiti, katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Sport Uelekeo. Habari kubwa katika gazeti hili la Uelekeo kuna habari picha hapo ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Rais mstaafu JK, na habari hii inaandika ujenzi wa hospitali ya Msoga, JK amshukuru Rais Samia, itatoa huduma maeneo ya jirani na abiria wa ajali za barabarani. Katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Maandamano Kenya, hali si shwari, waandamanaji wachoma jengo la bunge, lakini pia wavamia jengo la bunge, wengine wadaiwa kuweza kupigwa risasi. Huku habari nyingine ikiandika rais wetu anatambua kwa ya kuwa ajali ya wajane. Huku habari nyingine inaandika Mwinyi ataka ushirikiano na Big Win, na mitambo ya kuweza kutibu maji taka yakamilika Oktoba. Huku marufuku CCTV maeneo ya faragha, mambo 6 kuweza kupunguza msongo wa mawazo unapojiandaa kwa mtihani, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22. Wafunga nyuki kukusanyika Tanzania, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 21. Na nikileka kando gazeti la Sport Uelekeo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Demokrasia. Habari kubwa katika gazeti la Demokrasia linaandika Luhaga Mpina awagawa wa Tanzania. Luhaga Mpina awagawa wa Tanzania. Habari hii inaendelea, wapo wanaosema amefanikiwa 100%, Godbless Lema amkaribisha, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 9, ukurasa 22 na ukurasa 7. Huku Kenya pa moto, maandamano yazidi kuchochea. Waandamanaji maarufu kama Gen Z wavamia bunge, wala chakula cha wabunge, lakini pia wa kuchoma moto sehemu ya bunge. Wasaka mtaani wabunge waliokubali mswada Watu 13 wafariki wakiwemo polisi watatu. Rais aagiza jeshi liingie barabarani, linaandika gazeti la Demokrasia katika ukurasa 22. Huku Ronaldo kuvunja rekodi nyingine leo Euro 2024. Na habari nyingine inaandika wafanyabiashara Mbeya Mwanza kuungana na Wakariakoo kuweza kugoma, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22, ukurasa 6 na ukurasa wa 7. Na mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikukumbushe, kama ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote kutokea hapa katika channel ya Sanga TV. Na nikutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.